Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Nikusaidia nini?
Mimi hapa nilikuwa naomba kazi.
Kazi? Makubwa. Kazi gani?
Hata kazi za kuosha vyombo, kufua, zote naweza.
Hamna kazi hapa. Hivyo ulivyo, utafanya kazi gani wewe? Upo kama chokolaa, eh? Hauvutii, hauna muonekano. Kazi gani wewe utapata?
Hapana, nakuomba nisaidie.
We nenda tu. Kwa kutoka huko ulipotoka kote, nyumba zote za hujaona mwana pa kugonga hapa, si ndio? Kuja kuniletea nuksi tu mimi hapa.
Nisaidie mamangu.
Nenda tu. Kwani unanipotezea tu muda wangu, naomba uende. Odi. Wewe tena. Haya, karibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Samahani mamangu, nimerudi tena.
Nikusaidia nini tena?
Nina shida ya kazi.
Umerudi tena na jambo lile lile? Si nishakwambia kwamba hapa hamna kazi. Wewe umetumwa?
Hapana.
Katika wanga mnaosikia mtaa huu na wewe ndo mmoja wapo, si ndio? Eh? Umetumwa? Unataka roho yangu au?
Hapana.
Kazi nimekwambia hakuna, nenda. Nini tena kimekuleta?
Naomba nisaidie.
Ah, nyinyi watoto nyinyi. Ndio nyinyi mnapasua vichwa vya watu kwa mambo kama haya. Nikikupiga hapa sasa hivi. Wewe sio bure, umekuja kufuata roho yangu naona.
Hapana, naomba
Hapa hamna kazi, naomba uende. Mbona unielewi? Kupotezeana muda tu. Mimi nimeacha kazi zangu ngapi unajua uko ndani? Mimi najua mtu wa maana, nimekuja hapa ikaeka, kumbe wewe. Muone kwanza.
Naomba nisaidie. Na shida na hiyo kazi.
Hebu nenda huko, hapa hamna kazi. Ole wako rudi tena nikwambie. Tena. Haya, karibu.
Samahani mamangu.
Bila samani nakusikiliza.
Mimi nimerudi tena.
Kwa nini unatokea wapi sasa?
Niko mtaani.
Mtaani tu? Una familia?
Sina.
Haya, kazi ya kuosha vyombo upo tayari?
Ndio.
Haya, karibu.
Asante.
Karibu pita ndani.
Miji, mimi natoka, tutaonana baadaye jioni.
Be.
Kitu hapa, ngoja nikuachie hela hiyo, utanunua vitu vyako wewe vyakula saa hizi, ila hakikisha unanunua maharage uyachemshe kabisa kwa ajili ya chakula cha jioni, sawa? Mimi nitarudi na mchele, kama itabaki change utaniwekea mezani, sawa?
Sawa.
Haya, baadaye ushinde salama.
Haya, na wewe ende salama. Asante sana Mungu kwa kuniletea mtu ambaye ananipenda, ananijali na pia ananithamini. Lakini haya yote ni kwa sababu ya wazazi wangu. Laiti kama wazazi wangu wasingenitupa, mimi singepitia haya yote.
Ulitupwa?
Ndiyo,
Pole sana. Ilikuwaje?
mimi mwenyewe sijui kwa nini, ila huyo mtu alionilea ndo anajua kila kitu.
Yuko wapi huyo alikulea?
Alifariki.
Kuna chochote alichowahi kukuelezea kabla hajafariki?
Ndiyo,
Au na pia alikusimulia stori yake yaani kiufupi ilikuwaje mpaka akakuokota?
aliniambia kwamba kuna siku alikuwa anaenda shambani kwenye mizunguko yake, ghafla akamwona mama mmoja akambeba mwanaye akiwa anaelekea sehemu ambayo sio salama, hivyo akawa anamfuatilia. Katika sehemu kwenye jumba bovu, yule mama akamwacha mwanaye kisha akatoweka. Ndipo akatumia nafasi hiyo kumchukua yule mtoto na kumlea mpaka nimefikia umri huu.
Alikwambia ni Chambasi karibu na kwa mjomba?
Ndiyo, na wewe umepajuaje? Sasa mbona unalia? Basi nisamehe kama nitakuwa nimekukwaza.
Hapana, wewe hujanikwaza. Ni swali nafuu. Amina, wewe ni mwanangu.
Hapana, mimi siwezi kuwa mwanao, mimi wazazi wangu wote washafariki.
Wewe ni mwanangu. Baada ya miaka 12 Amina ndo Amina, naomba unisamehe sana. Amina, wewe ni binti yangu, wewe ni binti yangu Amina.
Hapana, hamna, usinikumbushe machungu, mimi wazazi wangu wote washafariki.
Naomba unisamehe mwanangu, mimi ni mama yako Amina.
Hapana, hapana, wazazi wangu washafariki. Kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Amina, naomba unisamehe binti yangu.
Na kama mimi ni mwanao, kwa nini ulinitupa? Hapana,
Laana zote za dunia mwanangu, naomba unisamehe.
mimi siwezi kuwa na mama kama wewe.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe mwanangu, najua umepitia magumu yote kwa ajili yangu.
Kwa nini ulinitupa mama? Kwa nini? Mimi napitia maisha magumu huko mtaani. Nasema mchokolaa. Mama yangu upo tena na maisha mazuri. Kwa nini ulinitupa mama? Kwa nini?
Babako mimi.
Hapana, sikuwa na mama kama wewe.